Mwaka 2023 katika moja ya ziara ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa katika mkoa wa Kigoma ilibaini mambo kadhaa ikiwemo kumkuta na makosa kadhaa aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji na wenzake 11 ambaye alifahamika kama Athmani Francis Msabila, ambapo kesi hiyo ilihusisha makosa kadhaa ikiwemo makosa ya kugushi nyaraka za serikali, lakini pia matumizi mabaya ya ofisi, ambapo ilibainika kupitia ofisi hizo walijipatia shilingi milioni 467 kwa njia ya udanganyifu.
Huku tukiwa tumegundua mtandao hatari sana wa matumizi ya fedha usio rasmi, na hii ni Kigoma Manispaa. Kigoma Manispaa mnaletewa fedha kutoka hazina, hazina maelekezo, zinakaa kwa muda mrefu alafu zinapotea. Ishakuja milioni 500 hapa, ikakaa kaa, haijaulizwa, internal auditor sijui unafuatilia, alafu imetoweka na hatujapata taarifa. Zinatoka hazina, zinapita baba chacha TAMISEMI chacha, zinakuja manispaa. Huku ndio mahali kwa matumizi. Na sasa ziko milioni 447 zilikuwa zinaandaliwa kutoka. Na kushukuru sana mkurugenzi wa manispaa, umezuia na endelea kuzuia zisitoke hizi hapa. Hizi fedha zisitoke. Hizi zisitoke. Taka tumjue anayetoa fedha huko na kupitisha TAMISEMI pop, na nani anaziona pale TAMISEMI mpaka zinakuja huku. Halafu baadaye zinatoweka na zinaingia kwenye akaunti nyingine inaitwa Amana, sio ya miradi. Maana za miradi zote zina maelekezo, hizi hazina maelekezo na zinakaa kwa muda mrefu. Hizi 500 za awali hata hizi zilikuja kabla hujaja, maana mkurugenzi aliyomaliza atakuwa anajua hili, tutamfuata popote alipo ili atuambie zilikuwa zinakuja kwake kwa maelekezo gani. Sasa hili rasi ulishaanza kuchukua hatua. Sasa rasi hili wewe utaliweza na timu yako ya kimkoa mkoa, kwa sababu baadaye itabidi uingie TAMISEMI. Wewe uko chini ya TAMISEMI, hutaweza kuwakagua. Mimi nitaunda timu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, itakuja Kigoma, itafuatilia Kigoma, itakwenda TAMISEMI, itakwenda mpaka hazina kuona. Nataka tuone mnyororo huu ukoje wa kupeleka fedha kwenye halmashauri halafu hazina maelekezo, zinakaa afu zinapotea, na kama zinarudi tutaziona, na migogoro mingine mingi tu inayogusa gusa maslahi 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 huko manispaa. Manispaa mmepewa hadhi ya kuwa manispaa, hebu mshughulike na maendeleo ya mji, uende kwenye hadhi ya manispaa. Na wataalamu mlioko hapo bado mnayo sifa ya kubadilisha mji huu usomeke manispaa manispaa. Mtu anakuja anasema yes, niko manispaa. Sio fedha inakuja.
Sasa taarifa iliyotolewa na wakili Patrick Mwita kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka makao makuu ametoa taarifa baada ya taratibu zote za kiserikali na za kimahakama kufanyika ili kuweza kubaini nini ambacho kinatakiwa kuendelea. Sasa wakili Patrick Mwita ametoa taarifa ikiwa ni pamoja na kwamba watuhumiwa hao wamekutwa na kesi ya kujibu ikiwa wamekutwa na makosa 8. Kesi itaanza kusikilizwa kuanzia tarehe 9, yani Jumatatu ijayo.
Leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kigoma, shauri la uhujumu uchumi namba 5546 la mwaka 2024 linalomhusu mshtakiwa Athumani Francis Msabila aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kigoma Ujiji na wenzake 11 wakiwemo watumishi kutoka sekretarieti ya mkoa wa Kigoma na ofisi ya Rais TAMISEMI. Shauri lao lilikuwa linaendelea leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kigoma. Washahidi wa 20 upande wa mashtaka kutoa ushahidi wake, Na shauri hili lilikuwa kwa session ya kuanzia tarehe 2 na leo tarehe 4 upande wa mashtaka umefunga kesi yake. Katika shauri hilo mahakama imeona washtakiwa wote 11 wana kesi ya kujibu na hivyo wataanza kujitetea kuanzia Jumatatu kwa muda wa siku 5, kwa sababu shauri hili limepangwa kwa ajili ya kusikilizwa kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kwa mantiki hiyo, upande wa mashtaka ulileta mashahidi 20 na vielelezo 29 kuthibitisha shtaka, ambapo washtakiwa wanashtakiwa makosa 8. Kati ya hayo yapo makosa ya kughushi, makosa ya matumizi mabaya ya ofisi, makosa ya utakatishaji fedha haramu pamoja na kuisababishia serikali hasara. Shauri hili linatokana na ziara ya Waziri Mkuu aliyoifanya mwaka 2024 2023 ambapo ilionekana kiasi cha shilingi milioni 467 zilihamishwa kwa njia ya udanganyifu kutoka akaunti ya amana iliyopo Hazina pamoja na TAMISEMI kuja halmashauri ya Kigoma Ujiji, wakionyesha kwamba kiasi hicho cha pesa ni bakaa ya miradi ya maendeleo ambayo ilitakiwa Kigoma Ujiji izipate kwa ajili ya matumizi ya kuvuka mwaka, wakijua wazi kwamba kiasi hiko ni uongo kwa kuwa hawakuwa na bakaa ya kiasi hiko cha pesa cha kuvuka mwaka. Na matokeo yake kiasi hiko cha pesa kinaonekana kwamba kilitumika kwenye shughuli zao binafsi, lakini pia walifanya udanganyifu katika nyaraka mbalimbali za serikali kuonyesha kwamba baadhi ya vifaa hasa makontena ya kununulia taka ngumu ya thamani ya shilingi milioni 180 pamoja na vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 229. Vifaa hivyo vimenunuliwa na vimepokelewa katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, wakati vifaa hivyo havikununuliwa na havikupokelewa. Kwa mantiki hiyo, uchunguzi ulifanyika na washtakiwa mwanzoni mwa mwezi wa pili 2024 walifikishwa mahakamani na kesi yao ilisikilizwa mpaka leo hii ambapo mahakama imetoa maamuzi madogo kwamba washtakiwa wote wamekutwa na kesi ya kujibu, hivyo wanapaswa kujitetea. Kwa mantiki hiyo basi tunasubiri kuanzia Jumatatu ijayo washtakiwa wote wataanza kujitetea moja baada ya mwingine. Baada ya hapo mahakama itatoa maamuzi. Kwa huo ndio nasema kwamba ndio hatua ambayo kesi hii ambayo ina public interest kwa mkoa wa Kigoma ilipofikia, na tunasubiri Jumatatu aanze kujitetea kabla mahakama haijatoa hukumu. Kwa hiyo huo ndio kesi ilipofikia. Kati ya washtakiwa 11 ambao mashtaka yao yako katika shauri hili, washtakiwa 6 mashtaka yao hayana dhamana, akiwemo Athumani Francis Msabila, na washtakiwa 5 wako nje kwa dhamana kwa kuwa mashtaka yanayowakabili yana dhamana, kwa hiyo wako nje kwa dhamana.
Hivyo basi, mtazamaji wa Thony TV, endelea kufuatilia ili kuweza kujua nini na yapi yatafuata. Itasikilizwa kwa siku 5 mfululizo na hatimaye kupatikana majibu. Je, watakuwa hatiani ama wataweza kushinda kesi hiyo?